Rais, yangu ni machache sana kwa sababu mambo mengi yamesemwa. Tulitembea na wewe na unaelewa mambo ya area hii. Nashukuru pia Waziri Murkomen alitembea pamoja nasi na anaelewa mambo ya hapa. Tena kitu moja ya ajabu ni kwamba yeye ni mtoto wa pasta. Wakati nilikuwa mdogo kutoka pande hii, ni baba yake ndiye alikuwa anakuja kufunza sisi youth camps pamoja na Reverend Yano na Lotete. Hata mimi na bishop wangu Kaseton, yeye hata alikuwa anaosha masani yangu sasa alikuwa mdogo. Kwa hivyo Mungu amefanya kazi, na tuseme kwamba kwa sababu ya bure, hata Mungu kuweka wewe hapo ameelewa ni nini ambayo inafanyika, na tunakuhakikishia kwamba we will not let you down. Hata laga kilende kilende ngeng ngeng yoboro maminye jinyoswa nginyi cham jamai choto mnye kiswasanga tebo kelo kile ne sikriata matinge tako yo chona jine kieja. Kwa hivyo chona jine kumakeja na tena mumesikia mheshimiwa, wewe umekuwa upande wa SOK. Wakati tunaomba hiyo sub county, wewe mwenyewe unaelewa. Hata Tibet ile ulienda siku moja ukafungua shule ya Tibet. Last Sunday tulikuwa na first graduate ambaye graduate kutoka kwa hiyo shule kama mwalimu. Na akasema, na ni kwa sababu ya bidii yako. Bila wewe kutembea, na ulikuwa unazunguka na kusema ujinga wachinga wamekwisha West Pokot. Utahakikisha kwamba kila mtu amerefuka. Na sasa tunaanza kupata wale watu wa madigrii. Na ni kwa sababu ya ile bidii yako ambayo umefanya. Ni nini ambayo inatufanya tuanze kuacha wewe nyuma? Tutasimama na wewe mpaka mwisho. Hata mimi naambianga hiyo watu, hata kwa uzee wetu wengine, kama ni kuretire na pamoja na wewe, si hapa katikati. Hiyo ndio yetu. Kwa hivyo nataka niseme tu hiyo sub county tunahitaji hii hapa kwa mambo ya insecurity. Kuna wale watu wa Turkwel wa Kenchen na KVDA. Jana hata nimekuwa kule tukipanga mambo mengine huko. Unapata kwamba wametoka Turkwel na amani sasa imeingia, bado wanafanya nini kule Kitale? Tunaomba sana warudi area ya mali inaitwa Lorokon, hawana maji kwa sababu hakuna mwenye atapeleka maji kutoka hapo kusaidia wale wananchi wa Lorokon. Pale mali area ya Mheshimiwa Lote kule ng'ambo ile ingine kuna mali hakuna maji, hata kwangu kuna maji. Na raia sasa Mungu amewabariki, wamepata kitu inaitwa gold. Jana walikuwa wanasema amawatakile wana governor Kachapin kasombi mi makat kunyoru birobien maja kete kori kwa chokara maja kete makat hata walopete ja kiruyot poi tino kilende ngala nyi yenye nyona lazima kitibieno ngini agabake ayo bas nyolendan. Nafikiri hapo tulizungumza na watabeli kama vile Mheshimiwa Lochak amesema wale wa mining imemaliza watu pale Turkwel, watu karibu 5 walikufa. Ile lizima tu namna hii, kwa sababu wanachimba na kuacha watu wanaingia hapo, wanafikiria zingine kuna gold, ile na katika inamaliza. Kuna mwingine hapa lami nyeusi kwa area ya Lochak, watu wamekufa na wajali hata mpaka sasa hii. Kwanza wamechimba mpaka shule primary hapa Kambi Karai kwangu Sok mali inaitwa Grich Girls, karibu wamaliza hata shule hawajali. Lakini tulisimama na ofisi yangu Mheshimiwa Murkomen ametusaidia sana. Ndio nasema Murkomen, mimi ngao swanginyiwe. Iga mutala kake mimi jagonyi. Bas nyo sasa hata tumeketi na wazee. Mtu lazima akuje na azungumze ni nani ambaye anatakiwa. Kuna mmoja amekuja anasalamia watu, amekaa na watu na kuomba. Na anaongea na watu. Anaitwa Sala. Mimi sijui hata jina lake, lakini watu wale walikuwa wanasema mwenye anakuja kuongea na watu vile umekuja hapa hivi ni kitu ya maana sana. Lakini yule anakuja tu na kutaka kumaliza watu, tutapita na yeye.
Your Excellency, Rais wetu wa Kenya Daktari William Samoei Ruto pamoja na serikali yako, serikali yako kuu, serikali yako ya kaunti zote, serikali yako wananchi hao unaona hapa. Mimi nataka kusema Happy New Year.
Happy New Year. Mabishop na kanisa, Bwana asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Your Excellency, ningependa kukushukuru kwa sababu umetupa nafasi ya kusalamia mkono ya rais. Sisi wa